Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Wala mathila lahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasul Allah, jud karama wa aghith bil ghaythi wal faraja. Ya Rasul Allah, anta baitu sakinihi ghairi muhtaji ila suraji. Ya Rasul Allah, wa maridu aadaitahu qad afahu Allahu bil faraji. Sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa barak ulil hidayati warrushadi. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islamu, leo ni siku adhimu, lakini pia leo ni siku ambayo kwa wale wacha Mungu walotambua kitu kilichowatoka katika mikono yao, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakutanishwe na kitu hicho. Watukufu wa Islamu, nyinyi hapo mlipo mmefanya ibada nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani allati qad madat wa nahnu fil Eid. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba umepita, nasi tukiwa katika siku ya sikukuu, siku ya kufurahi, nyinyi mmefanya ibada nyingi mno. Miongoni mwazo asiyama, miongoni mwa ibada hizo ni funga. Lakini miongoni mwazo ibada hizo al-istighfarat, ni istighfar. Miongoni mwazo ibada hizo ambazo mmezifanya katika mwezi huu mtukufu uliomalizika, as-sadaqa, mmefanya sadaka, wa it'aman, na mmefanya kulishiza, mmefanya mengi. Matarajio ya khatibu anaozungumza katika tafsiri juu yenu nyinyi wacha Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuridhieni hivyo mlivyo, na asa akaviridhia mlivyovifanya. Leo kwa yale tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitaisoma aya moja. Aya hii ina mfano tata. Aya hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliiwekea kibwagizo, na ndio lengo langu katika kibwagizo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikitoe huko nikilete kwako, au nikilete kwenu, au nikilete kwangu. Ni khutba ya mifano. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ra'd aya ya 17, Mwenyezi Mungu anasema anzala minas samai maa fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zubadan rabiya. Mungu akatia kituo kwanza hapo, alafu akaleta mfano mwingine, na hapa kuna watu wanawatafuta. Allah akasema wa mimma tuqiduna Au wa mimma yuqiduna alayhi fi nnar ibtighaa hilyatin au mata'in zubadu mithluhu. Wakasema kadhalika yadribu Allahu alhaqa walbatil. Kibwagizo ndicho hichi kinachokuja. Fa amma zubadu fayadhhabu jufa wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ardi. Sadaqa Allah. Au wakadhalika yadribu al-amthal. Tunaishi katika mfano. Wewe mcha Mungu umefanya makubwa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ayalinde. Allah Subhanahu wa Ta'ala surati Ra'd 17 anasema anzala minas samai maa. Allah huwa binafsihi ista'thara anil amri inzali alma. Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye anayefanya kazi ya kuleta maji kutoka mbinguni. Allah anasema fasalat audiyatun biqadariha, maji hayo yakatembea katika mabonde kwa kiasi cha mabonde yalivyo. Likiwa bonde kubwa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla biqadariha, maji yatakwenda sehemu hiyo ni kiasi cha lile bonde, likiwa dogo ni kiasi cha bonde hilo. Hii nini? Sadaka alfitri hiyo, hebu iangalie. Ona kama vile sijui ni picha hiyo, sijui ni nini hiyo, tende. Inshallah, juhudi yako, juhudi yake. Bila zakatul fitri wasi mafuta, wewe ndio unajua hivyo. Mashekhe, turejee. Allah Subhanahu wa Ta'ala mfano wa pili akasema wa mimma tuqidu wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar zubadu mithlu, na vile ambavyo kwamba nyinyi mnavichoma katika moto ni povu tu. Lengo la kuchoma ni nini? Allah akasema ibtighaa hilyatin au mata'in, mnafanya hivyo kutaka mapambo au mnafanya hivyo kutaka vitu. Zubadu mithluhu. Mwenyezi Mungu akasema pale chini, kadhalika yadribu Allahu alhaqa walbatil, ndivyo Mungu anavyotoa haki na batili. Nikiuacha hivyo mfano hujaelewa. Tuishi pamoja. Kibwagizo nikiwache kwanza. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anachukua ufahamu wetu, akili zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua ibada zetu, roho zetu, muonekano wako, namna ulivyo tabia zako, namna ulivyo muashara wako. Mwenyezi Mungu anafananisha hayo kal imani wal kufru. Mwenyezi Mungu anafananisha hayo kama imani na ukafiri. Dhakara almaa biithbatihi, Mwenyezi Mungu mwanzo kataja maji yanayothibiti katika maji yale. Wa dhakara almaa bitadafuqihi ila akhar, akataja maji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa kwenda mbali, hayana faida. Imam Tabari akasema daraba Allahu hadha almathala bilhaqqi walbatil waja'ala almaa ithbatan walbatila hiya zubadu.
Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Qur'an alipotutajia maji kutoka mbinguni, anakusudia ya kwamba yale maji unayoyatambua asili ya maji hayo hutoka mbinguni, lakini pia maji hayo kadhalika hutembea katika mifereji. Mifereji ile maji yanapokuwa yamejaa katika mifereji au katika mito huwa yana tabia kutembea na povu. Mwenyezi Mungu anasema maji yaliyo povu Azza wa Jalla huwa anatupilia mbali, anaweka mbali. Lakini maji ambayo kwamba yana povu na manufaa kwa wanadamu anaacha na kwa istiqrar, yanabakia mahala pale. Akaja katika vyuma, akaja katika dhahabu. Wa mimma tuqiduna alayhi wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar. Mwenyezi Mungu anawachukua matajiri. Maji yanapatikana kwa wote. Kuna watu wanaishi sehemu ambapo kwamba kuna mifereji, wengine wanaishi mahala ambapo kwamba hakuna mifereji. Wapo watu wanaishi katika nchi zao mifereji hakuna, maji utakayoyaeleza hakuna, maji machafu hawaoni kulingamana na miundombinu walioifanya. Mwenyezi Mungu akaona kwamba watu hawa hawatonitambua. Aleta mfano mwingine, wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar, na dhahabu ambazo kwamba nyinyi Waislamu mnazipeleka Rujin kwa lengo la kuzichoma. Fedha mnatengeneza mnaenda kuchoma, ikawa ni vipambo kwa lengo la vipambo. Lakini Allah mbeleni akasema washaba na nuhas wa risas kwa lengo la matai, wal hadid kwa lengo la matai, zubadu mithluhu, dhahabu, vyuma na kadhalika, na vyenyewe vina povu. Mfano lile povu ambalo kwamba linalobebwa katika nini? Katika maji ya mfereji. Mungu anatia mfano, alafu naenda kwenye kibwagizo. Na hapo naenda kumalizia. Nafikiria utanielewa tu. Naenda kwenye kibwagizo. Allah kibwagizo akasema fa amma zubadu fayadhhabu jufa, ama lile povu huwa linatupiliwa mbali. Wa amma ma yanfa'u nnas, ama lile povu linalowanufaisha watu. Mwenyezi Mungu anamaanisha maji ni povu, na hilo kama uliamini kayachezee maji atatoa povu. Ile povu likisambaa yanakuwa ni maji. Fa amma ma yanfa'u nasa, ama maji yanawatia manufaa wanadamu, ama povu linawatia manufaa wanadamu, fayamkuthu fil ardi, linabakia katika ardhi. Na kuja kwako wewe Muislamu, ibada ulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zilizo nyingi, na wewe hapo ulivyo ulivyotakasika, je, unataka uwe mfano wa povu lisilokuwa na manufaa kwa wanadamu au lisilokuwa na manufaa kwa Waislamu? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa wewe unataka kuwa povu lisilokuwa na manufaa kwa Waislamu, fayadhhabu jufaa, Mwenyezi Mungu atakutupilia mbali. Mwenyezi Mungu atakutupilia mbali. Wewe Muislamu, wewe umekuwa maji ambayo kwamba yana manufaa kwa ibada ulizozifanya. Umefanya mengi, una manufaa wewe. Umetoa sadaka, umewafuturisha watu, umeungamanisha watu, umefanya mambo mbalimbali, lengo uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu anauliza, una manufaa kwa ibada hizo wewe? Ikiwa una manufaa, Mungu anasema fayamkuthu fil ardi, wewe utabaki msikitini. Utanielewa tu. Ikiwa wewe una manufaa, fayamkuthu fil ardi, utabaki wapi? Msikitini. Fadhalilu anil hadha ala annaka idha baqaita fil masjid laka al manfaa. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, almu'minu almanfaa, muumini anaofanya ibada mbalimbali ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, akadumu hivyo, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anamueleza wa manfaa ni manfaa. Tunakutaraji usiwe katika wale Watakaofananishwa na povu ambalo halina manfaa, Mwenyezi Mungu akalitupilia mbali. Uwe miongoni mwa wale ambao kwamba wana manfaa, maji yenye manfaa Mwenyezi Mungu akayathibitisha katika ardhi ili wanadamu waendelee kunufaika na maji hayo. Mfano huo ni wa haki na batili. Imani yako ni ya batili, imani yako ni ya haki. Ikiwa imani yako ni ya haki, laka manfaa wa fil masajid baqaita. Ikiwa imani yako ni ya haki, una manufaa na msikitini utabaki. Ikiwa imani yako si ya manfaa, la laka almanfaa fil masjid fararta, hautokuwa na manufaa na msikitini utakimbia. Aba Sulma, Zuhair ibn Aba Sulma, huyu ni mshairi ahlul jahiliya, alivyokuwa akisifia qabilatul Haram linaloishi pale, lilikuwa likiishi pale Maka, ana maneno yake aliyoyasema. Maneno haya nilete kwako, alafu nimalizie kwa kibwagizo kingine. Nasema fihi maqamatu hisanu wujuhuha wa andiyatu yantabuha alfi'lu walqawlu wa in ji'tahum alfaita hawla buyutihim majalisun qad yushfa bi ahlamiha aljahlu fama min khairi atawhu fa innama tawaratha abaa abaihim qablu wa hal yunbitu alwashijatu illa alkhatiya tughrasu illa fi manabatiha an-nakhlu. Kuna agradhi nyingi katika maneno haya. Agradhu al-atifa al-ba'idan la tudraku illa biaqli salimin. Mshairi huyu anasema alipokuwa akilisifia qabilatun harami, anasema ya kwamba watu hawa wafihi maqamatun hisanu wujuhuha. Sasa mimi tafsiri naileta kwako, siwataji watu wa Bani al-Haram, yani qabilatul Haram, na wataja ahlul Butimba katika mfano huu, na wala siziwiliwi. Wafihi maqamatun hisanu wujuhuha, nyinyi Waislamu mna mikusanyiko mizuri inapoonekanwa. Unaona mkusanyiko ulivyo huwa, anasema hivyo huyu mshairi, mna mikusanyiko mizuri inaonekanwa kwa mtazamo wake. Wa andiyatu yantabuha alqawlu walfi'lu, lakini nyinyi mna vijiwe. Yantabuha alqawlu walfi'lu, vinavyopambwa na kauli na matendo. Nyinyi watu wa Butimba, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nyinyi watu wa Butimba, mshairi na tafsiri kwenu wale walishaondoka, qad khalat. Wa andiyatu yantabuha alqawlu walfi'l, nyinyi mna vikazi, mna vijiwe vinavyopambwa na maneno na matendo. Akashuka chini huyu mshairi, wa injiitahum alfaita haula buyutihim, usijisumbue wewe ikiwa utaenda kuwapeleleza majumbani mwao. Anasema hivyo, wa injiita alfaita haula buyutihim, ukiwa atasema hauamini ila mstari wa kwanza, ukaenda kuwapeleleza katika majumba yao, anasemaje? Majalisun qad yushfa bi ahlamiha aljahl, utakutana na vikazi majalisu yani majalisu tuseme kama vile ni halaqa, tutafsiri hivyo halaqa qad yushfa, zile halaka zinatibu bi ahlamiha aljahl, kwa zile busara za vijiwe hivyo watu wajinga wanatibika. Ni nyie. Alafu anaeleza fama min khairi atauhu fa innama tawaratha, nyinyi sio khairi mnazozifanya isipokuwa mmezirithi abaa abaihim qablu, kwa baba zenu waliokuzaeni na kwa babu zenu ambao kwamba waliowazaa baba zenu waliotangulia, mmerithi hivyo.
Alafu akaja kueleza sasa nyingine hiyo, akasema wa hal yumbithu alwashijatu illa khatiya, mti mashekhe hawezi kuotesha ila mti. Mti Sheikh Msaba, mti hauwezi kuota ila mti. Tughrasu illa fi manabatiha nakhlu, ikiwa mtu kapanda mtende utaota nini? Mtende. Maana yake nini? Ikiwa wewe umepandikiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya kichaji Mungu, basi leo utavuna hayo hayo. Na ikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala umepandikiza kinyume na hicho, leo utavuna hicho hicho. Wewe unaishije na mzazi wako? Kakulea namna gani mzazi wako? Ikiwa kakulea kuwa mpumbavu, utaleleka kuwa mpumbavu. Lakini anaeleza huyu Zuhair ibn Aba Sulma akionyesha lile kabilatul haram lilivyo, anasema fama min khairi atau fa innama tawaratha abaa abaihim qablu, hawajafanya khairi yoyote hawa nimewafuatilia, hawajafanya khairi yoyote nimewaangalia, isipokuwa wamezirithi kutoka kwa baba zao. Umerithi nini kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umerithi nini kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nini umekirithi na nini unakitarajia kama Muislamu? Nimalizie, tumependeza. Kama tungelikuwa hivi Waislamu tulivyo, tumejaa mpaka barabarani, tuseme sio asubuhi, Ijumaa tu basi, Ijumaa basi, wale wenzetu wangetukimbia, wale wenzetu wangepiga magoti, wale wenzetu wangekuwa wanyenyekevu, wale wenzetu wangekuja kusilimu. Tumseme Mama Asia, Asia tu binti Muzahami, tumseme hapa kidogo na nimalize hapo, tuswali. Inawezekana unatarajia kutoka sasa, ushaanza kuudhika hivyo, lakini kama Ramadhani ilikufunza adabu, kama Ramadhani ilikufunza ucha Mungu, wallahi huchukii wewe, uko nasi pamoja, unatembea nasi. Asia binti Muzahami, zawju Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil janna, mke wa mtume katika pepo. Yeye Musa alivyofanya zile ikhtibari zake, aya zake kwa Firaun, amanahu. Kisoma katika tafsiri Ulus bila shaka atakuwa akasema hivyo, alimwamini. Fakathama imana, akaweka imani yake kifuani, akamwamini Mungu. Lakini wakati huo akawepo Mashiyatu binti Firaun, akawepo Mashiyatu binti Firaun, naye akamwamini Mungu. Siku moja hii taarifa kaiangalia katika Badai Zuhur fi Waqa'i Dhuhuri. Siku moja wakati anauawa huyu Mashiyatu binti Firaun, na katikiza tutende haraka tuswali, unawaza kwenda kula sasa hivi. Wakati anafanya hilo, kadondoka kile kichanio, alisema tansa Firaun wa kafara man lam yuridha yuwahid Allah. Firaun kashangamia na akakufuru yule ambao kwamba asiyemtambua Mungu kwamba ni Allah mmoja tu. Hayo yanafanyika, mama Asia binti Muzahami yuko katika nyumba ya Firaun, ndiko nakokusudia. Wakamfanyia mauaji mabaya. Kasome pale katika Isra wal Miraj walisema kwamba walitupatupwa katika moto, lakini kasome katika kitabu utakuta watoto zake yule mama walichinjwa juu ya kifua chake. Watoto zake yule mama walichinjwa juu ya kifua chake baada ya kuulizwa, atakfuru Allah wahid, unampinga Mungu mmoja? Fa ankara, takakataa. Akaanza kuchinjwa mmoja mmoja mtoto juu ya kifua chake, na uchungu ulivyo wa ulezi wa mama anaojua kuzaa kwa machungu. Akasema anamwamini Mungu mmoja. Hayo yote yanafanyika, Asia binti Muzahami anaangalia, yani anayaona. Walipomfanyia mama yule na watoto kutupwa kile sanduku ambalo kwamba la shaba, Asia binti Muzaham akaona malaika wanashuka kutoka mbinguni.
Wakambashiria mazuri yule mama, wakampa kinywaji yule mama. Subhanallah, alishindwa huyu mwanamke kuvumilia. Asiyatu binti Muzahami alishindwa kuvumilia, akamfuata Firaun. Ila kam taqtulu awliya Allah wa ila kam asbir. We Firaun alayhi laana, mara ngapi unawaua mawali wa Mungu azza wa jalla? Mimi sitaweza kusubiri hivyo, subira yangu imeshindwa. Wa taakulu arzaqa Allah wa la tashkuruhu wa takfuruhu, unakula chakula chake Mungu, unakula riziki za Allah azza wa jalla, humshukuru, unampinga we Firaun alayhi laana, unampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mwanamke. Sasa nataka nichukue mfano wa mwanamke na wewe lidume, arrijalu qawwamuna ala nisa. Pamoja kwamba yule alikuwa na imani ya juu, huwezi ukajiingiza wewe kwake. Yule anakokotoza wanamume wengi kweli, mtafunga pale mnyororo, mnaburuzwa tu imani yake. Akataja kitu ambacho Firaun alichokifanya katika ihtijaji yake, wa ila kam tara ayati llahi wa lam ta'tabir, ni mara ngapi unaona dalili za Mungu hufanyi mazingatio wewe? Nabiullahi Musa wa Harun wamefanya nini mbele yako wewe? Fasaha Firauni saha, Firaun akapiga kelele, wadaa uzara, akawaita mawaziri, kaanza kuambia, unaona alichokifanya huyu Musa na Harun, unaona alichokifanya. Sasa kilichokuja anachokusudia ukisema, Firaun akatoa maamuzi, huyu bin Asiyatu binti Muzahim afanyiwe kama alivyofanyiwa yule Masha binti Firaun. Unajua alimueleza nini? Wadaraba Allahu mathalan imra'ata alladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajini min fir'auni wa 'amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Huu somaji wa Dimoso. Alisema maneno hayo wakati anafanywa hivyo, akasoma aya hii Mwenyezi Mungu kaitia katika Qur'an. Nyinyi Waislamu muangalieni mwanamke alomwamini Mungu na mtoa kwenu kuwa ni mfano, ni mke wa Firaun. Lakini angalia ujasiri wake, idh qalat rabbi ibnili indaka baitan fil janna, aliposema Mwenyezi Mungu na kuomba nijengee nyumba peponi. Yani Mungu alipendezwa nayo kauli hiyo tu. Lakini wanajini min Firaun, uniepushe na mauaji ya Firaun, uniepushe na vitimbi vya Firaun na watu madhalimu ambao pale katika Maka ni watu Aqibtu. Ukienda kusoma katika tafsiri utawakuta mle. Huu mfano namalizia, nimemaliza, tuna swali. Unamuona huyu mwanamke? Yes, mnajidai ni vidume. Angalia alivyopambania ibada zake ambayo ni imani. Angalia alivyopambana kwa ajili ya ibada zake, kutozivunja na kuziharibu kwa ajili ya imani yake. Nimalize. Tuna mfano katika Qur'ani wa mwehu. Ndani ya Qur'ani Mungu kwa kweli anatufundisha vizuri, ameweka mfano wa mwehu kwenye Qur'ani, na mimi nauleta kwenu mwehu. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankath. Wewe Muislamu, ibada zako, saumu zako, dhikri zako, tahalili zako, sadaka zako, muonekano wako, upendezi wako, yale yote uliyofanya, huruma yako nini, usiwe sawa na mwanamke alokuwa akisokota msokoto wake anausambaza pote mbali. Ukisoma katika tafsiri Alusi, huyu mwanamke, nimemaliza Musa, fasbir wa kum ma'ana wa kum minas sabirin wa khudh kitabaka biquwa wa hiya almaw'idha. Mama huyu aliotolewa mfano na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ni mama yule aliyokwenda kwa Nabii Muhammadin Sallallahu alayhi wasallama. Faqala, akasema, ya Rasulallah, inni atakashaf fad'u Allah li alla atakashafa. Kwa mfano naleta kwako, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nakuwa mwehu wakati mwingine, nazimia wakati mwingine, sijitambui, alafu mambo yetu yanabakia wazi. Hii kidogo mambo yetu yanakuwa wazi kule, sijitambui, nakuwa mwehu. Mungu niombee kwa Mungu, Mtume niombee kwa Mungu nisiwe napata ule uzimio, kuzimia kule, nisiwe napatwa na hali hiyo. Mtume akamwambia fasbir, ana subira, wala kil janna, Mungu akulipe pepo. Kuwa na subira, Mungu akulipe pepo. Qala ya Rasulullah sabartu walakin fad'u Allah azza wa jalla alla atakashafa. Mtume, mimi nafanya subira niendelee kuwa mwehu, nafanya subira niendelee kuwa mwehu, lakini niombe kwa Mungu nisiwe nikianguka alafu mambo yanakuwa wazi. Angalia mwanamke huyu ni mwehu, lakini ni mwehu na anatambua aibu ya kuonwa majimbile yake halakuwa ni mwehu. Wewe ni Muislamu, una akili timamu, una muonekano timamu, una mapenzi mazuri, una ibada nzuri, una uchamungu mzuri, unazungumza na Mwenyezi Mungu vizuri, unaonekana vizuri. Huoni aibu kwenda kuvunja ibada zako wewe? Unataka ukubali kushindwa na mwehu? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.